Subash Patel, bilionea kimbilio la wanyonge aliyezimika kama mshumaa. Ama kweli kimya milele. Ule msemo wa wahenga kwamba kizuri hakidumu umetimia. Mtu wa watu, binadamu mwenye moyo wa kipekee kabisa, anayezibeba shida za wengine kama za kwake, anayetatua matatizo makubwa ya watu kimya kimya bila hata ya kutangaza popote. Subash Patel amekwenda. Lo, hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Jumanne ya Disemba 15 asubuhi ndipo mtu huyu wa watu alipotwaliwa. Taarifa zilipoanza kusambaa kwamba Subash Patel hatupo naye tena, imekuja tu baada ya kufikwa na mauti baada ya kuugua kwa muda mfupi, huku mioyo ya watu wanaomfahamu au wanaofaidika na moyo wake wa upendo iligubikwa na majonzi mazito. Naye Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anahuzunika. Yule mshirika wake mkubwa katika kuelekea Tanzania ya viwanda, ambaye kwa zaidi ya miongo kadhaa amekuwa mwenyekiti wa wamiliki wa viwanda Tanzania, eti amekwenda. Ni huzuni kubwa iliyotawala, kila mtu analia ndani ya nchi ya Tanzania. Harmonize na Konde Gang wote wanalia. Wafanyabiashara wakubwa nchini wanalia. Wamiliki wa viwanda nchini na wenyewe pia wameshindwa kuyazuia machozi yao. Wote wanalia. Wafanyabiashara wadogo na wenyewe wanalia. Maelfu ya Watanzania walioajiriwa kwenye kampuni zake pamoja na wategemezi wao wote wanalia. Lo, hakika tumempoteza mtu wa muhimu kweli. Yani kwa ufupi, Tanzania imezizima kufuatia kuanguka kwa mbuyu huu mkubwa, Subash Patel. Na ifahamike kuwa huyu ni miongoni mwa watu wanaotajwa kuwa na utajiri mkubwa kabisa nchini. Mtazamaji wa Global TV, najua unataka kufahamu kiundani Subash Patel ni nani? Kwa kumtazama unaweza kudhani kwamba ni Mhindi kutoka barani Asia, lakini ukweli ni kwamba Subash Patel ni Mtanzania halisi. Alizaliwa katika kijiji kidogo cha Lugoba mkoani Pwani na kupewa jina la Subash Bai Motibhai Patel. Baadaye baba yake Motibhai Patel na familia yake kahamia Ngerengere kule Morogoro kabla ya kuja kuweka makazi ya kudumu jijini Dar es Salaam. Katika moja ya mahojiano aliyoyafanya enzi za uhai wake, Subash anasema babu yake walihamia Tanzania miaka mingi nyuma wakitokea India. Hivyo akazaliwa baba yake hapa hapa nchini, kisha akazaliwa yeye na yeye akazaa watoto ambao nao walimletea wajukuu. Kwa hiyo ni Mtanzania anayejivunia Utanzania wake bila kujali asili yake ya India aliyonayo. Licha ya utajiri mkubwa uliokuwepo kwenye familia yao, Subash Patel hakuwa mvivu wa shule, na hiyo ikamfanya kuwa ni miongoni mwa wasomi wachache wa mwanzoni mwanzoni nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1968 alihitimu shahada ya uhandisi wa umeme, yani Bachelor Degree in Electrical Engineering, aliyoipata katika chuo kikuu cha Loughborough nchini Uingereza. Mnamo mwaka 1971 akapata shahada ya pili, yani Masters. Hii ni katika masomo hayo hayo ya uhandisi wa umeme katika chuo kikuu cha Brunel jijini London nchini Uingereza. Katika kipindi hicho alipokuwa anasoma nchini Uingereza, Patel pia alikuwa anafanya kazi na Plessey Telecommunication Research Limited yenye makao makuu yake Maidenhead kuanzia mwaka 1968 mpaka 1971, na baadaye alijiunga na kampuni ya Bell Northern Research iliyopo Ottawa nchini Canada hadi mnamo mwaka 1977 pale alipoamua kurejea nchini na kusimamia biashara za baba yake. Huyu si mwingine bali ni Motibhai Patel. Na hii ni safari ya mafanikio ya Bwana Subash Patel. Kwa hapa nchini, safari ya mafanikio ya Subash ilianza mnamo mwaka 1992 baada ya kushirikiana na baba yake mzazi Motibhai Patel kufungua kampuni ya Motisun Group jijini Dar es Salaam.
ambayo ilikuwa ikimiliki kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa za chuma ikiwemo nondo pamoja na mabati. Huo ulikuwa mwanzo tu, kiwanda hicho kikazidi kutanuka na kuwa kikubwa zaidi, kikaongeza uzalishaji pamoja na uwekezaji wake. Na kama ulikuwa hujui, kiwanda hicho ndicho kile ambacho kwa sasa kinajulikana kama MMI Steel kilichopo Mikocheni, barabara ya Motison. Huo ulikuwa mwanzo tu wa mafanikio. Subash aliendelea kuwekeza kwa nguvu kwenye sekta ya viwanda na baadaye akaja kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wenye Viwanda Tanzania, yani CTI, iliyoundwa na zaidi ya wamiliki wa viwanda 400 nchini Tanzania. Na huu ndio uwekezaji mkubwa aliofanya Bwana Subash Patel. Mzee wetu aliendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania kwa kufungua viwanda mbalimbali. Akaanzisha kiwanda kingine cha uzalishaji wa vinywaji baridi cha Sayona. Na kwa taarifa yako tu, Sayona ndio waliokuwa wa kwanza nchini kuzalisha vinywaji baridi katika chupa za plastiki, kikiwa na matawi katika maeneo kadhaa nchini. Subash hakuishia hapo. Aliamua kufungua viwanda vingine vya kusindika matunda. Cha kwanza kikiwa ni katika kijiji cha Mboga kule Kibaha mkoani Pwani, ambacho kazi yake kubwa ni kusindika mboga mboga na matunda kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao kwa wakulima. Kiwanda hiki kimeleta ahueni kubwa kwa maelfu ya wakulima ambao awali matunda yao yalikuwa yakiozea shambani kutokana na kukosa masoko. Lakini sasa bwana we, kiwanda kinanunua matunda yote kwa wakulima na bado hayatoshi. Uwekezaji wa Subash haujaishia hapo. Amewekeza pia katika viwanda vingine vikiwemo vya uzalishaji wa saruji ile ya chapa Kiboko, uzalishaji wa rangi mbalimbali za majumbani na viwandani, sambamba na uzalishaji wa matanki makubwa ya kuhifadhia maji chapa ya Kiboko. Na kwenye upande wa utalii pia Subash hakuwa nyuma. Amewekeza kwenye ujenzi wa mahoteli makubwa na ya kisasa, yale yenye hadhi ya nyota 4 mpaka 5, yakiwemo White Sands na Sea Cliff za jijini Dar es Salaam na Zanzibar. Hoteli hizi zinasifika kwa ubora wake na watu mashuhuri kutoka mataifa makubwa duniani. Wale wanaokuja kutembelea Tanzania na Afrika Mashariki wamekuwa wakifikia kwenye hoteli hizi kubwa, na wengi wao wakitoa sifa zao kuelekea kwenye hoteli hizi. Uhusiano wake na Rais Magufuli, jitihada zake za kuwekeza nchini kwa kuanzisha viwanda vinavyotoa ajira kwa maelfu ya wazawa zilimfanya Subash kuwa kipenzi cha Rais Magufuli, ambapo mara kadhaa amekuwa akimsifu hadharani na kuwataka matajiri na wawekezaji wengine kuiga mfano wake wa kwa jinsi anavyojitoa kuhakikisha Tanzania ya viwanda inawezekana. Katika matukio yatakayokumbukwa milele na milele ni pamoja na Mheshimiwa Magufuli alipoenda kufungua kiwanda cha vinywaji baridi cha Sayona, kile kilichopo Nyakato mjini Mwanza, kile kilichojengwa na Subash kupitia kampuni yake ya Motison kwa gharama ya takribani shilingi bilioni 11 na milioni 800, ambapo Mheshimiwa Rais alimsifu hadharani kwa uwekezaji huo mkubwa.
Kisha anawalipa mishahara itakayowafanya muishi vizuri na familia zenu, na haya ndiyo maendeleo. Lakini pia tuko na watajiri wengi hapa Tanzania. Bahati mbaya walikuwa wanakimbia wanakwenda kuzificha hela zao kule, wengine wanazichimbia kwenye mashimo. Ni vizuri wewe umefanya kazi nzuri ya kuweka investment hapa. Hongera sana.
Nikimnukuu Mheshimiwa Rais alisema, Bwana Subash, nakupongeza sana. Wewe jenga viwanda, serikali itakuunga mkono. Na nataka niwaambie wafanyabiashara na wawekezaji, huu ndio wakati wa kuwekeza. Na mimi nawapenda wafanyabiashara na wawekezaji. Hapa kusingekuwa na kiwanda hiki, vijana hawa 200 wasingepata ajira. Nataka kukupongeza sana kwa mpango wako wa kujenga viwanda vingine 5 mwakani. Hii ni safi sana. Mwisho wa kunukuu. Na hivi ndivyo jinsi alivyokuwa akijitoa kuisaidia jamii. Bwana we miongoni mwa watu waliokuwa na mioyo ya kipekee kuisaidia jamii yake. Basi hapa siwezi kumtaja mtu mwingine yeyote zaidi ya Subash Patel. Na alikuwa akiutumia vyema sana msemo wa kwamba ukitoa kitu kwa mkono wa kulia kumsaidia mtu, basi hata mkono wako wa kushoto hautakiwi kujua. Kila aliyefanikiwa kuonana na Subash enzi za uhai wake na kumweleza matatizo yake yote katika maisha yake, Basi alikuwa akisaidiwa kwa moyo mkunjufu, na zipo shuhuda za kutosha za watu mbalimbali ambao walisaidiwa na mtu huyu aliyekuwa na moyo wa kipekee. Utajiri wake mkubwa kamwe haukumfanya ajikweze na kuwaona wengine kama hawana maana. Mara zote bwana huyu alikuwa nuru ya wale waliokuwa gizani. Ni mara chache sana ndipo ungeweza kumsikia Subash akitangazwa hadharani eti kwamba ametoa msaada, jambo ambalo watu wanaomjua vyema wanaeleza kwamba hakuwa akilifurahia hata kidogo. Bwana huyu alipenda zaidi kusaidia watu bila watu wengine kujua. Yaani hakika huu ulikuwa ni moyo wa kipekee kabisa. Wakati wa janga la ugonjwa wa korona, Subash alikuwa ni miongoni mwa watu waliounga mkono zile juhudi za serikali kupambana na ugonjwa huo, ambapo alitoa jumla ya matanki ya kuhifadhia maji ya kunawia mikono zaidi ya 1000. Na aliyekuwa waziri wa afya kipindi hicho, Mama Ummy Mwalimu, ndiye aliyepokea msaada huo. Hilo lilikuwa ni miongoni mwa matukio adhimu sana ya Subash Patel kuonekana hadharani kuisaidia jamii, lakini kiuhalisia anaweza kuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakiongoza kuisaidia jamii kwa wingi pamoja na serikali kwa ujumla. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na daima tutamkumbuka kwa mema yake yote. Amen. Na huyo ndiye Subash Patel, bilionea kimbilio la wanyonge aliyezimika kama mshumaa. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.